Sasa tuangazie mikiki mikiki, mtazamaji. Lordvick Aduda na Tom Alila ambao watagombea viti mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wa shirikisho la soka humu nchini wamepongeza bodi ya uchaguzi wa FKF kwa kuandaa uchaguzi uliofana magatuzini hapo jana. Uchaguzi wa kitaifa wa shirikisho hilo la soka utaandaliwa tarehe 17 mwezi ujao hapa jijini Nairobi.
Aduda atakuwa akikinzana na mwenyekiti wa sasa wa FKF Nick Mwendwa katika uchaguzi wa taifa ujao.
Will make a decision. I believe the Kenyans really know what some of us are capable of doing or have been doing and will do at the end of the day, because if it is representative democracy, people have their minds. What we did not want to do was to give the incumbent an easy ride by not presenting our nomination papers, taking cue from the fact that once bitten, twice shy.
Wakati huo huo, Tom Alila anaiwania wadhifa wa mwakilishi wa baraza la kitaifa la FKF tawi la Nairobi amewahimiza wajumbe watakaopiga kura kuwachagua viongozi wenye busara na watakaoeneza maendeleo, huku akiirai bodi ya uchaguzi kuwa makini kuhakikisha kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Alila amesema kuwa yuko tayari kuwasilisha kesi mahakamani iwapo hataridhishwa na shughuli ya uchaguzi wa taifa.
Appealing to delegates to exhibit restraint in that they need to observe those rules that the election board has said. They need to also observe COVID rules, and they need to be peaceful so that the elections are done. It's even football we play 90 minutes. There is either a winner or a loser. The worst is a draw. So we expect them to be peaceful. We don't want violence. We don't want thugs being brought at the election centers, especially it's normally a common problem.
Uchaguzi wa taifa umeratibiwa kuandaliwa tarehe 17 mwezi ujao. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Kwingineko kwenye habari za spoti, shirikisho la mbio za magari humu nchini limepongeza serikali kwa kuruhusu kurejelewa kwa shughuli za michezo humu nchini. Kwenye taarifa kwa wanahabari, mwenyekiti wa KMSF Phineas Kimathi, ambaye pia ni mshirikishi mkuu wa mashindano ya mbio za Safari Rally yatakayoandaliwa humu nchini mwaka ujao, amesema kuwa mipango yote imewekwa ya kuhakikisha kuwa Kenya itaandaa mashindano ya kufana. Kenya ilikuwa imeratibiwa kuandaa raundi moja mwaka huu ya msururu wa mbio za magari humu nchini WRC kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002, lakini mashindano hayo yaliahirishwa hadi mwaka ujao kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona. Kwingineko, Son Heung-min alitia kimiani mabao manne huko Tottenham Hotspur ikicharaza Southampton mabao 5-2 kwenye mechi ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza iliyochezwa hii leo. Raia huyo wa Korea Kusini alionyesha ubabe wake huku Harry Kane akitinga bao pia katika mchuano huo. Southampton ilikuwa imeongeza katika mchuano huo baada ya Danny Ings kutikisa wavu, lakini Tottenham inayofuzu na Jose Mourinho ilijiimarisha na kutoa ushindi huo.